Ebana, hiki ni chakula cha ubongo toka hapa mjini YouTube. Karibu uweze kuambuambua mawili matatu kupitia hapa dondoo fupi kabisa, chap kwa haraka, na mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa. Ebana, chakula cha ubongo leo nikwambie, je, nyumba yako ina mauzauza? Hapo unapokaa chumba chako haukielewi, kina mauzauza? Basi fanya mambo yafuatayo. Fanya hivi kama nyumba unayokaa ina mauzauza. Kama kila ukitumia dawa hazifanyi kazi, unaweza kuwa labda mwili wako una changamoto au nyumba ambayo unakaa hiyo ina changamoto. Sasa kama nyumba unayokaa ni nzito, ina changamoto, hauelewi, chukua chumvi ya mawe na kitunguu swaumu punje 7 na chumvi ya mawe punje 7. Naam, chukua chumvi ya mawe punje 7, kitunguu swaumu punje 7, choma ndani mwako, choma muda wowote ndani mwako. Alafu kisha funga milango na madirisha. Funga madirisha, kama ni pazia, shusha pazia zako, alafu ondoka zako. Funga hivyo kwa muda wa dakika 15 tu. Ukisha funga, toka zako nje. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3, kutwa mara moja, kwamba kila siku fanya hivyo mara moja tu kwa muda wa siku 3 mfululizo. Nikwambie, kama nyumba imejaa mizukule, kuna mauchawi, kuna majini, chuma ulete, mwisho wake itakuwa ni hapo. Zingatia, fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo. Tumia hivi, alafu utakuja hapa kunishukuru. Naam, tumia hivyo. Punje 7 za kitunguu swaumu, chumvi ya mawe punje 7, choma kwa pamoja ndani. Jiko lako la mkaa, washa jiko, vitie hivyo jikoni, viache viungue. Kama ni kwenye kifuu ama kwenye cheteso, weka hapo, funga hivyo, alafu acha viungue hivyo. Kaa nje ama fanya shughuli zako zingine nje ukiwa umefunga milango yako, madirisha. Dakika 15 kazi inakuwa imeisha. Muda wa siku 3, kila siku mara moja, utakuja hapa kuleta mrejesho.